Sister.
Sure.
Uko poa kabisa.
Ndio.
Osmy_Pochi ulikuwa na mawasiliano naye kabla hajafa?
No, Blaza nilikuwa namuona tu, lakini ilikuwa sina mawasiliano naye yoyote yale cause ni msanii mwenzangu tu kawaida.
Kawaida. Uliwahi kuimba naye wimbo mmoja?
Hapana.
Hakuna. Hivi uliwahi kukutana naye hata
Niliwahi kutana naye kwenye sherehe tu mbalimbali, ni kama hivyo.
kama hivyo? Vipi kwenye sherehe mliwahi kukaa siku moja mkakaa tu mkaongea nyinyi wawili?
Yeah, tulikaa tukapiga story moja mbili tatu tu fresh.
Kwenye All Stars hatujamuona brother yetu P-Boy. Hiyo kitu ipoje?
Yeah, Blaza Pibo aliniagiza mimi kwa sababu kuna vitu na yeye havijakaa sawa cause ndo kwa maana hakufika, lakini ilikuwa ni lazima afike. Sema tu ni mambo yameingiliana.
Unaweza ukatuambia kwa? Unaweza ukatuambia kwa?
Yupo hapa hapa msibani.
Sasa baada ya msiba kuna kitu gani ambacho unakiandaa kama wewe?
Kuna ngoma kali tu tunaandaa cause mashabiki zangu wakae chonjo tu kwa kupokea kazi zangu.
Wakae jicho nyanya ili kupokea muziki mwingine. Asante sana. Mara yako ya kwanza kusikia huu msiba ulijisikiaje kama wewe?
Nijisikia vibaya sana kwa sababu yule pale ni blaza tumeishi naye cause ametuacha, lazima tuumie. Tunao masikitiko makubwa sana kumpoteza kusema ukweli.
Hivi unaweza ukatuambia sababu ni kitu gani zaidi sana alichofanyia yeye ajinyonge?
Mimi sielewi, nasikia tu alijinyonga jinyonga, lakini sielewi sababu ni nini.
Hujaelewa chochote. Na mpaka sasa hivi ukaenda kuimba wimbo lakini haujaelewa tatizo nini. Tumesikia kwamba fununu ambazo zinazovuma, tumesikia kwamba kuna mzee ambaye alimfumania na mtoto wake. Je, hiyo taarifa ni kweli?
Sina uhakika kwa sababu sina uhakika. Na mimi mwenyewe nasikia hivyo hivyo, ila sina uhakika.
Asante sana. Huzuni umetanda sana kwa wasanii hususan chipukizi. Sawa. Kwa wale chipukizi, huyu jamaa pia tulikuwa tumemweka. Kuna wimbo wake ambaye ameutoa siku hizi, siku mbili tatu hivi ameutoa. Huo wimbo wewe umeuchukuliaje kwanza?
Mimi wimbo sijausikia kusema ukweli, ila nikiusikia nitatoa comment.
Utatoa comment. Nzuri kabisa. Asante sana. Huyu hapa ni sister yetu tutamfahamu sote. Anaimba kwenye group la Team Striker. Na huyu ni sister ambaye anafanya vizuri sana hapa kwetu. Amesema kwamba msiba umemgusa kiukweli. Na pia vile vile wasanii wengi wapo hapa kwa sababu kumsindikiza ndugu yao ambaye amekufa kwa kamba, yani amejinyonga. Neno la mwisho basi kwa wasanii
Na neno la mwisho naweza nikasema Mungu tu ailaze roho yake mahali pema peponi kama hivyo, na mashabiki waendelee kufuatilia kazi zetu, wazidi kutusupport basi.
kabisa. Asante sana sister yangu.